Umependeza jamani wewe mzee. Baba umependeza. Alafu dada, kuna swali nataka nikuulize. Maana swali kila siku linaniumiza ubongo. Sio sababu na akili ndogo. Hivi ndio kashakufa baba. Hii nyumba nilisi ni nani?
We naye kweli 19 kweusi. Wewe uelewi hapo nani analisi? Nalisi mwamba mimi hapa.
Nikafikiri nalisi kumbe unalisi ni wewe.
Nalisi mimi, maana mimi ndio mtoto wa kwanza. Kwa hiyo hizi mali zote nalisi mimi. Alafu wewe haulisi chochote, maana mimi ndio mkubwa humu ndani. Ina maana tu wewe hapo nitakachokufanyia. Maana nataka nitengeneze fence kubwa hapa. Wewe nitakuweka getini, utakuwa mlinzi, unanisaidia kazi za ndani, kuwaua vipanya vilivyopo humu ndani, ndio itakuwa kazi yako.
Sawa. Maana naona unakuja haraka. Na wewe ukifa nalisi nyumba ni nani?
Mimi nitakufaje kwanza? Na cheti cha NIDA. Watu wenye vitambulisho vya NIDA hawafi ndugu yangu. Wewe unacho?
Sina, ila swali ambalo nimekuuliza sio hilo. Wewe ukifa nalisi nani nyumba?
Sasa mimi nakufaje kwa mfano? Kila tu kama nitakuwa sijazaa au nitakuwa sina watoto, utalisi tu wewe mdogo wangu.
Kwani hapa ninapoongea hapo una watoto? Jibu nalolitaka, wewe ukifa nalisi nani nyumba?
Ah, basi tu utalisi wewe, sasa tutasemaje?
Hapo sasa ndo unapopataka. Ukifa wewe, cha kwanza kabisa nichokufanyia, wanaume zako wote natembea nao. Na cha pili, kwa pembeni pale najenga baa, alafu kwa hapa kikaburi chako nakiweka. Wale wakishatoka kwa melewa pui, walikojolee.
Babu nini? Eti walikojole. Yaani mimi ina maana sina thamani mpaka unapa walevi wakojolee kaburi langu.
Alafu kwanza nimeshaga hivi. Simui mzee na kuua wewe.
Unaniua mimi?
Ndio.
Yaani wewe unaniua mimi?
Kumbe kanimuua nani? Kama sio wewe.
Kumbe wewe mchawi.
Uchawi wa kweli.
Yaani umeshinda kuroga kwetu unataka kuroga kwetu. Eti nakuua wewe. Yaani wewe umefika tutapigana sasa hivi unajua.
Nye vituko. Aha. Nye vituko. Vipi hapa? Mbona mmekaa kama kwa chimani mnasubiria baba bure?
Mwanangu baba bure. Makubwa. Leo katuletea kidada kitoto cha 2000.
Amezidi mzee. Kwani aone wazee wenzake mpaka aje kukolea msichana?
Msubiri tu tukachungulie shoga tuangalie anaweza kweli.
Yaani katutia hiyo. Dharau hizi. Tena sio za kitoto.
Basi baby. Baadaye basi nitakuja. Sawa.
Unamwona mama yenu? Yule ndio mama yenu. Na yule ndio atakuja kukaa hapa. Mimi si majeuri. Yule ndio atakuja kuwaonyesha hapa. Atakunyosheni hivi kama rula.
Baba, unaona taibu kuwachukua watoto. Haujaona wazee kwani? Eh? Umejitia aibu, umejitia aibu.
Wewe. Ni mtu mzima. Nimchukue mtu mzima mwenzangu, kutakuwa kuna kitu hapa. Lazima nichukue mtoto kama yule, damu inachemka.
We baba wewe, atakuja kukuua. Yaani kimoja tu chali umeshindwa kupasua matofali kama kuku.
Wewe.
Nilifanya kazi kubwa sana kuja nyinyi duniani. Na ndio maana mama yenu akapata ugonjwa mkubwa akafa. Anaijua shughuli yangu. Nilimpa vitu yule, nilimpa stari yangu yule ya kunguni anapiga miau. Akaniambia, mzee Makunduchi hapo utaniumiza siwezi. Hivyo vitu sijawahi kufanya hata siku moja. Niache niondoke kwa leo, nitakuja siku nyingine. Mimi ndio shababi baba yenu.
Yaani baba wewe huna chochote. Kaelewa show wapi baba, umeshindwa tu, umeshindwa. Mtoto kama yule anakushinda wewe mtu mzima. Ni ndevu hiyo.
Tena uache uongo. Hauna hata aibu tena kama unabisha, kavaa chupi nyeupe na sililia kubwa.
Na lisidilia likubwa jekundu.
Haya, nyinyi mmejuaje? Mafezulu nyinyi mmejuaje?
Tuliona?
Mmeonaje?
Tumechungulia kidogo tu, ila sio sana.
Mmenipiga chabo.
Kidogo tu.
Mmenipiga deo baba yenu.
Baba kidogo.
Nyinyi watoto. Mmeangalia jicho langu linaasha indicator ya kushoto. Nyinyi kumbe hamna watoto nyinyi. Mnadiriki kunipiga chabo, mnanipiga deo mimi baba yenu. Hivi nyinyi watoto wa mbwa, watoto wa fisi. Sasa hawa nitawaonyesha.
Yaani Linda, tumsubiri hapa hapa maana akawi kupita.
Ndo kawaida yake, njia yake kuu.
Wewe shoga yangu sasa hivi sikuelewi. Leo shule, kesho uendi. Kulikoni?
Napumzika tu.
Kupumzika hiyo kwio. Mama tu kama unaona shule imekushinda, bora tu ubaki tupike masotojo ndani huko.
Yaani dada, swala mimi kuacha shule usahau. Mama, nataka nisome. Nina ndoto zangu, nataka niwe rubani. Nikipita tu kwa juu na kutupia machupa.
Naona wewe unashangaza. Yaani wewe rubani, kwa shepu gani unakuwa nayo? Kimbaumbao umekuwa wapi lako? Sura kama mwamvuli wa tigo. Shoga yangu. Yaani bora uendeshe mende humu ndani mwe mnazunguka, lakini sio kuwa rubani. Huna shepu ya urubani.
Yaani mimi dada nikafikia utafurahi. Angalau nikiwa mimi rubani, nikuingiza mtu mule ndani. Uokote kote machupa ufanye usafi, angalau ufe ukiwa umepanda ndege ya kwangu.
Yaani wewe upate ndege. Kwanza nicheke. Maana nitia joto wakati wa baridi. Mama, labda uende kwa bibi yako kijijini akakufundisha uchawi, wewe unaruka na ungo angani. At least Wizard Night inakufaa sana. Afu inaonekana ni kipaji chako.
Dada, mimi sitaki. Sitaki, sitaki.
We mtoto, dole na macho tena ukome, usinyoshe kidole chako hiko. He, yule kule anakuja, yule yule tumfuate.
Watu kama nyinyi mnafanya watoto wanaonekana hawana adabu. Hivi wewe kwa mfano akishakuwa babangu mimi nakuhitaji. Nakuita mama, dada, udugu.
Shangazi, shoga bwimu, ndugu wangu.
Eh?
Mtaniita mama?
Hey! Mbona mama? Kwa kipi hasa? Mama gani ambaye atakuwapo kusukua tu na kushinda?
Jamani. Yaani mimi nilijua hili swala mtalifurahia. Mabinti zangu. Yaani mimi nilijua mtafurahi, mtapenda mimi kuwa mama yenu. Hivi hamuoni la kuwa na mama kama mimi? Mama mdogo mdogo hivi. Eh? Yaani tunavaliana nguo, nyie msikila.
Kelele huko, nani avaliane nguo na wewe? Mtu mwenyewe unasuku mpaka sehemu zisizojulikana. Unataka utuambukize fistula sisi? Sikia nikwambie, achana na baba yetu.
Hivi kwani unachomganda yule mzee kitu gani? Anakupa nini hasa? Sio wenyewe ana dakika mbili kama kuku eh? Kama ile nyumba akifa yeye analisi dada. Na dada akifa analisi mimi. Sijui una habari. Yaani hauambulii kitu.
Kama ulikuwa unatafuta huko sehemu ya kwenda kujihifadhi, baba, kibanda cha kwetu sisi hapa. Huna lolote wewe.
Naona mnataka kunipanda kichwani sasa, si ndio?
Na tunakupanda kweli, unadhani tunakuwa
Mnaona kama mnaniweza hivi, si ndio? Nyie mnaonekana mjafunzwa adabu, si ndio?
Tunakuweza.
Sasa subirini.
nini? Unakubali wewe.
Bwana Mandoo, nimekaribia.
Karibu sana.
Ama kweli limba linaongea. Unanikaribisha na limba. Karibu Makunduchi, karibu. Karibu Makunduchi, karibu. Ukisikia limba linaongea ndio hilo. Limba linaongea.
Bwana kwema.
Eh bwana, sio kwema ndugu yangu.
Kwa nini sio kwema?
Sio kwema kabisa ndugu yangu. Mandoo, mimi wewe rafiki yangu. Na urafiki wetu wa siku nyingi sana.
Urafiki wetu toka tupo chekechea, kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, mpaka form 4, mpaka form 6, mpaka form 11 tulikuwa tuna urafiki, na mpaka sasa sisi sio marafiki, sisi ni ndugu. Umenielewa bwana Mandoo? Nimekuja unipe ushauri. Wale watoto wananiumiza kichwa. Watoto wamefikia hatua mimi naingiza mama yao mle ndani, wananichungulia mimi, wananipiga chabo, wananipiga deo. Hivi wale watoto au vituko au watoto wa fisi? Nikasema hapana, mimi na jazba. Nikatumia hekima kidogo na busara, nikasema ngoja niende kwa mtu mzima mwenzangu Mandoo anipe ushauri. Nifanye nini juu ya wale watoto? Watoto wanakuwa kama matemwa na mate. Hebu nipe ushauri, niwafanye nini wale watoto?
Cha kwanza pole. Watoto wako wanasoma?
Yule mmoja sasa hivi sasa hii wiki ya tano hataki kwenda shule, yuko nyumbani. Yule mmoja wiki yuko nyumbani, wiki yuko shule. Huko kunapokondea naweza kata shule mpaka na yule. Nifanye nini?
Hata ushauri wangu, huyu ambaye asomi tafute kazi hame kabisa nyumbani. Huyu anayesoma msimamie asome, aende shule. Utakuwa umetenganisha mgogoro ya nyumbani kwako.
Sawa sawa kabisa. Ina maana yule anayosoma akishakuwa yuko shule na yule aliyekuwa yuko nyumbani kitafutia kibarua cha kazi pale nyumbani atakopo hayupo. Ina maana pale kikili kikili zitakuwa zipo za nyumbani.
Sawa.
Mimi nashukuru kwa ushauri wako bwana Mandoo.
Asante bwana.
Nashukuru sana bwana Mandoo.
Sawa sawa sawa.
Umeona sasa, laiti kama nisingekuwa na hekima na busara, nisingefikiria kuwa na mawazo kusema ngoja niende kwa mzee mwenzangu Mandoo anipe mawazo. Mimi nitaka kufanya kitu ambacho hakipo kabisa.
Tulia mzee mwenzangu. Sisi watu wazima wenye busara lazima tutumie busara. Kizazi cha watoto wa miaka 2000 hawako sawa sawa. Kwa busara uliyotumia kuja kuniona, tumeongea vizuri, yafanyie kazi ushauri wangu niliokupa.
Bwana Mandoo, kumbuka unapofanya kile kitendo, viungo vyako vyote vinakuwa viko wazi. Unapotaka kushafika kileleni pale unapotaka kumaliza, ina maana lazima jicho lako linawasha indicator. Watoto kunichungulia mimi indicator yangu na indicator.
Wasamee, usiwape radhi, wasamee, wasamee, wasamee.
Hii wale watoto wangu kweli wale wanafikia tu kufanya hivyo. Mimi nashukuru sana bwana.
Sawa sawa sawa.
Nashukuru kwa ushauri wako. Asante sana bwana Mandoo.
Sawa sawa.
Bwana nashukuru sana. Hebu niage na limba kidogo.
Ah, zera vituko wewe.
Bwana nashukuru sana. Eh bwana wale.
Ale ale.
Baby. Baby Kishoya honey. Baby baby. Mwa mwa. Baby, baby baby, baby Kishoya. Mwa.
Hebu zela hovyo hili. Bebi wako na? Bebi wako nani? Hivyo mzee unajielewa wewe? Eh? Unajielewa na kuuliza? Yaani umeona wanao wamenishinda, umeamua uje unimalizie wewe sasa. Kubwa la maadui, midevu, Si ndio?
Baby. Mbona sikuelewi? Kwani kuna tatizo gani?
Sikiliza we kibabu. Wewe ungekuwa unitaki ungeniambia. Sio kunitumia wanao mimi wanakuja kunishikia visu, matusi huko barabarani, kunizalilisha mtu mzima kama mimi. Eh?
Sasa kumbe sawa tatizo watoto. Sikiliza nikwambie baby wangu. Baby Kishoya, wale ni watoto wana wivu. Umeelewa? Toka mama yao hafe huu mwaka wa 10 sijawahi kuingiza mwanamke. Mwanamke wa kwanza ni kuingiza wewe baby Kishoya honey.
Nisikilize kibabu. Nisikilize. Kuanzia leo, yani hapa hamna mjadala. Kuanzia leo utakaponiona popote, pita kushoto. Sitaki kukuona umekanyaga hapa nyumbani kwangu. Sitaki. Tena sitaki, na naomba uende. Toka.
Baby.
Toka.
Baby. Lazizi, honey, baby Kishoya. Baby mimi kibabu lakini sio cha waliondo lakini.
Kimemlamba. Kajipenyeza maskini.
Darabu. Furku pus. Fasahalo pus. Unanimwagia maji. Wewe mtoto umeshindikana. Pumba.